Nina wasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ili niwapashe yale ambayo yametendeka na kujiri katika taifa letu la Kenya kwa lugha nyepesi ya Kiswahili. Tafadhali ni kope lako sikio. Ninaomba niwapashe hili na hili mulijue kila siku. Hakuna siku ambayo wanasiasa watapatana ili waweze kuzungumzia jinsi ambavyo watakupea kazi, jinsi ambavyo watakuteremshia gharama ya maisha, jinsi ambavyo watakuteremshia ushuru na jinsi ambavyo wataendeleza taifa la Kenya. Kitu cha kwanza ambacho wanasiasa wakipatana wanazungumzia ni interest, biashara zao, alafu mambo mengine yanafuata. Wewe ukiona tu wanasiasa wamepatana, wameketi, wanacheka, wanazungumza, they are not talking about common mwananchi. They are talking about their own interest. Ninajaribu kusema nini? Jumatatu tarehe 10, tarehe 9, Jumatatu tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 2024, kwa mara ya kwanza William Ruto alimtembelea Uhuru Kenyatta nyumbani kwake upande wa Ichaweri, Gatundu South, Kiambu County. Na ule mkutano wa William Ruto na Uhuru Kenyatta unaonekana kwamba utaenda kuanzisha miungano mipya ya kisiasa kuelekea kwa uchaguzi wa mwaka 2027. According to the reliable sources zinaniambia kwamba katika ule mkutano ambao William Ruto na Uhuru Kenyatta waliweza kupatana upande wa Gatundu South Ichaweri, walizungumzia siasa za mwaka 2027. Na katika huo mkutano walikubaliana kwamba ndugu yake Uhuru Kenyatta mwenye anaitwa Muhoho Kenyatta apewe kiti cha waziri. So walienda kuzungumzia kuhusu mambo na familia zao, jinsi ambavyo watalinda familia zao. Wewe umeweza kuzungumziwa pale. It is high time we Kenyans tuamue tubadilishe ili taifa la Kenya. Tupeleke the political class nyumbani. Tupeleke the political class nyumbani ili tuweze kupata maendeleo. Mliona jinsi ambavyo Senegal waliweza kupeleka political class nyumbani. Waliweka binafsi kando, wakakuja pamoja, wakapeleka the political class nyumbani. Same as to Botswana, juzi tu walipeleka the political class nyumbani. Ghana vile vile. Kwani sisi ndio tutashindwa? Sisi ndio tutashindwa. Hatuwezi tukabebewa akili na viongozi kila wakati. Sisi ndio wapiga kura, tunapaswa kuweza kuwabebea akili. Hatujapata maendeleo chini ya miaka miwili. Anyway, sikukuwa nagombana. So according to these reliable sources zinasema kwamba ndugu yake Uhuru Kenyatta, Muhoho Kenyatta, atapewa kiti cha waziri, alafu 2027 general election, kabla uchaguzi haujaweza kuandaliwa, Kithure Kindiki is going to be dropped as the deputy president and Muhoho Kenyatta, Uhuru Kenyatta's brother, is going to take up the deputy president, the running mate docket for President William Ruto, so that William Ruto can secure Mount Kenya votes. Kulingana na hizi reliable sources kutoka nyumbani kwake Uhuru Kenyatta zinasema kwamba William Ruto aliweza kumulilia Uhuru Kenyatta na kumwambia kwamba alidhani kwamba wakimuondoa Rigathi Gachagua mamlakani alafu waweze kumweka mtu ambaye anaitwa Kithure Kindiki, Mlima Kenya itabaki intact. But baada ya kuweza kumuondoa Rigathi Gachagua na kumweka Kithure Kindiki, mambo yalizidi unga ama maji yalizidi unga. Hivyo basi ameenda kumulilia Uhuru Kenyatta kwamba ampe ndugu yake Muhoho Kenyatta, ampe sasa hivi kiti cha uwaziri. Kipindi ambapo atampea kiti cha uwaziri aweze kumlea kisiasa, William Ruto aweze kumlea kisiasa. Ifikapo 2027 adrop Kithure Kindiki, alafu amchukue Muhoho Kenyatta akuwe running mate. Have been telling you that William Ruto has that habit of using politicians and dumping them. Mpaka nikawapea mfano mzuri kwamba William Ruto ni kama mvulana mwenye anamtongoza msichana, anamtumia kimwili, alafu anamwacha. Hapa hatuogopi kuzungumza, tunazungumza ndiposa point yangu ifike nyumbani. Ruto ni kama mwanaume mwenye anamtongoza mwanadada ama anamtongoza mama, anamtumia kisha anamwacha. Use and dump. I've been telling you that. And these reliable sources zinasema kwamba Kithure Kindiki is going to serve 2027. Muhoho Kenyatta is going to take the deputy president, the running mate, docket for President Ruto, so that they can secure much votes from Mount Kenya. Juzi niliweza kuonya chama cha ODM akina Hassan Ali Joho, Junet Mohamed waache kuweka kifua mbele kutusi wananchi. Wanaweza wakarudi kwa hao wananchi before 2027 wawaombe kura. Because tunaambiwa kwamba William Ruto is going to chop off some of the cabinet secretaries aweze kuleta wandani wake Uhuru Kenyatta ndani ya serikali. Na mwandani wa kwanza wake Uhuru Kenyatta ni Muhoho Kenyatta ambaye ataletwa ndani ya serikali. Vile vile these reliable sources kutoka nyumbani kwake Uhuru Kenyatta zinasema kwamba former cabinet secretary Mutahi Kagwe anaenda kuletwa pamoja na former interior PS Karanja Kibicho anaenda kupewa kiti cha waziri ndani ya serikali. Where is the common mwananchi? The political class are regrouping together. Kando na hayo ama kando na hao, tunaambiwa vile vile mtu wa familia yake Mwai Kibaki, former Laikipia governor and Mwai Kibaki nephew, former president Nderitu Muriithi also is going to be appointed into the cabinet secretary. Si wewe umeweza kuona kwamba hawa ni political class wameamua kuletana pamoja. I don't know whether this political class wao ndio watapiga kura katika uchaguzi wa mwaka 2027. Unaona William Ruto ameweza kumleta Uhuru Kenyatta, ameweza kumleta Muhoho Kenyatta, anaenda kumleta Mutahi Kagwe, anaenda kumleta Karanja Kibicho, anaenda kumleta mtu ambaye anaitwa Nderitu Muriithi ambaye ni nephew wake Mwai Kibaki. Anaenda kumleta Eliud Owalo ndani ya serikali kama cabinet secretary. So meaning kuna wale ambao wataenda kufutwa kazi. I've been telling you that William Ruto is a person who uses and dumps. Nielewa wapenzi watazamaji. Ha? Sababu kuu ya kutaka ama ya William Ruto kumtafuta Uhuru Kenyatta, ampe Muhoho Kenyatta, ampe Mutahi Kagwe, ampe Karanja Kibicho, ampe Nderitu Muriithi, awalete ndani ya serikali ni kutaka kuzima umaarufu wa Rigathi Gachagua kutoka eneo la Mlima Kenya. That is the fact and that is what you have to do, you have to know. Kama wewe ni mgeni, tafadhali ninakuomba upige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, kwa sababu ukibonyeza kengele utakuwa umepiga kituo hichi jeki kiendelee kugrow. And by the way, jana usiku nilienda kupitia kwa video zetu ambazo tumekuwa tukiziweka hapa. There are some fake pages called Kenyan Media in YouTube. Wanaenda wana download video zangu zenye nimefanyia utafiti, wanaziweka kwa channel zao. Mtu anaunda channel anaita Kenyan Media, alafu ana download video zangu ambazo nimeweza kufanyia utafiti, nimewafahamisha, anaenda anaweka kwa ile channel. Is that good? So we have only one channel known as Kenyan Media, and that channel is verified. Ukiangalia kwenye channel yetu huko juu iko na katik. It is verified. Any other channel called Kenyan Media and it is not verified, that one is a pseudo account. That one is fake. Unanisikiliza? Yes. Channel yako ambayo umeweza kuijenga iko verified ya Kenyan Media. Ukipata channel ambayo inajiita Kenyan Media na kama haina badge, that is fake. Karibu tusonge mbele. Sababu kuu ya William Ruto kumleta Uhuru Kenyatta ndani ya serikali, kuleta ndugu yake Uhuru Kenyatta ndani ya serikali, is trying to counter Rigathi Gachagua's fame in Mount Kenya. Because according to these reliable sources from Uhuru Kenyatta's home, zinasema kwamba sources close to Kenyatta family confided to the Star that the discussions form part of the deal struck during Ruto's Monday visit to Uhuru at his Ichaweri home in Gatundu South constituency is all about the 2027 general election. The discourse include shifting political dynamics in Mount Kenya, particularly increasing influence of impeached Deputy President Rigathi Gachagua. To counter Gachagua's growing influence and reclaim part of Kikuyu vote, the two leaders agreed on potential cabinet appointments of Muhoho Kenyatta, Kawe Kibicho, and Ndiritu Muriithi, former Laikipia governor and nephew of former President Mwai Kibaki. The broader strategy appears to be aimed at grooming Muhoho for a more significant political role ahead of the 2027 general elections, with the discussion hinting that the possibility of him becoming Ruto's running mate 2027. Observers have drawn parallel to Uhuru's political trajectory, which saw him similarly groomed by former President Daniel Moi before ascending to his president. So ladies and gentlemen, kitu ambacho Uhuru Kenyatta na William Ruto wanataka kucheza hapa ni kwamba wanataka kumlea kisiasa Muhoho Kenyatta ili aende kugombea kiti cha urais mbeleni miaka ijayo. But now what they are forgetting is that Wakenya ndio wanapiga kura. They are forgetting that Wakenya ndio wanaumia. Katika mkutano wao ambao walipatana upande wa Kiambu, hawakuzungumzia about the common mwananchi. Walienda kuzungumzia biashara zao, walienda kuzungumzia maslahi yao, na walienda kuzungumzia cheo. Kile kitu ambacho William Ruto alikuwa anasema kwamba oh, hatutakuwa tunazungumzia cheo, hatutakuwa tunazungumzia jinsi ya kugawa mamlaka, si ndio hiyo walienda kuzungumzia? Sisi Wakenya ndio wajinga. Sisi Wakenya ndio tunapaswa kuweza kuamuka tujenge taifa letu, na wala sio tungojee tujengewe taifa. Unanisikiliza kweli? Hebu jiulize, ewe kijana mwenye hauna kazi, ewe baba, ewe mama ambaye umeweza kuweka mtoto wako shuleni asome, akimaliza shule atapata kazi wapi? Kipindi ambapo viongozi ambao wako mamlakani wanaendelea kuletana political class ndani ya serikali badala ya kuweza kuwaundia hawa vijana kazi? Ni nani ambaye ataundia mtoto wako kazi kama hawa viongozi wanaendelea kupeana kazi wao wenyewe? Jiulize hilo. Ni wewe weza kuamka sasa hivi uchukue hatua ya kukataa this political class waende nyumbani na tuweze kujenga taifa letu la Kenya. William Ruto is forgetting that Uhuru Kenyatta told the Mount Kenya he knows William Ruto better inside and outside. William Ruto is a liar, William Ruto is corrupt, William Ruto is a looter. Ni kipi ambacho sasa Uhuru Kenyatta ataenda kuambia Mlima Kenya kimebadilika kwake Uhuru Kenyatta sasa? Ni kipi? Nimekueleza sababu ambayo imeweza kufanya William Ruto amemtafuta Uhuru Kenyatta. Number one, makanisa yamekataa William Ruto na William Ruto alitumia makanisa kuingia mamlakani. Wananchi wamemkataa William Ruto na hao wananchi walikuwa William Ruto is pillar katika uchaguzi uliopita. Sasa amekimbilia Uhuru Kenyatta to counter Rigathi Gachagua's fame. To Rigathi Gachagua, power is not given. I want to advise Rigathi Gachagua. Power is not given. Power is grabbed. Mamlaka hayapeanwi, mamlaka yanachukuliwa. Do you want me to explain? Moi alitaka Gideon Moi akuwe kingpin wa Rift Valley. But William Ruto emerged and grabbed the kingship from Moi. Gachagua to Mount Kenya. Gachagua sasa hivi anataka kufifishwa kisiasa, ndio familia ya Kenyatta itawale. Gachagua, ni wakati wako kuunda chama, usonge mbele. Mamlaka hayapeanwi, mamlaka yanachukuliwa. Muhoho Kenyatta amekuwa nyuma ya tent kwa miaka mingi sana. Ni mwanabiashara, kampuni yake ni ya Brookside. Na nielewe wapenzi watazamaji, kampuni yake ni ya Brookside. Muhoho Kenyatta yeye ndiye alikuwa anafanyia Uhuru Kenyatta research ya kutafuta legal advisors, yani ya kutafuta mawakili wa kumtetea Uhuru Kenyatta upande wa ICC. Muhoho Kenyatta yeye ndiye aliweza kuleta Uhuru Kenyatta na Raila Odinga pamoja. Muhoho Kenyatta sasa ameweza kuingizwa kwa serikali. Katika mabadiliko ambayo yatakuja ndani ya cabinet secretary, these reliable sources zinasema kwamba Nelson Koech, mbunge wa Belgut, na yeye atapewa cheo cha waziri. The current Energy Principal Secretary Alex Wachira na yeye atapewa cheo cha waziri. Davis Chirchir, the current Transport Cabinet Secretary, atatolewa kwenye hicho cheo apelekwe kwenye cheo cha Interior Ministry. So wanasiasa wanafanya nini? Wanapeana mamlaka. It is high time for Kenyans to decide whether to follow the political class, to wait for development for more than 20 years from now, or to elect another leadership to get new development. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.